Saa ngapi? Huyu mtoto alisema anakuja. Hebu nimpigie simu nione amefika wapi.
Hata nimefika sis.
Hata ni wewe ndio nilikuwa nakupigia. Karibu.
Asante.
Umepotea ama umeulizia simu?
Kwanza nilikuwa nimepotea. Nikadirectiwa hapo. Ulizia Vero akaniambia kumbe Mama Fei ndo unajulikana huko.
Kala mwana omayi. Khano otivile. Mutauni muno khutiva rahisi. Muno otiva busa mwamayi nono okharebile ta. Manye khwama engo khale.
Sis, mlango wako ni hii ama hii juu naona umefungua yote. Ni hii.
Wola busa na kamaswali, yaani hata okhekhala ta, hata okhanywa hata kamechi ta. Sisi wewe acha maswali mengi, ingia kwa nyumba, tafuta sufuria penye iko, pika yenye unapika ukule. Mimi natoka naenda mboga kidogo.
Kwani napika tu na naenda. Hutaki tuingie?
Unajua huku kwetu tutembeangi usiku, naenda kutafuta mboga.
Sawa.
Msema. Wewe Fei, hebu kuja hapa.
Yes, mama.
Nilikuwa naenda kutafuta mboga huku mbele.
Yes.
Nisikuja nipate uchafu hapa. Chukua kifagio ufagie fagie uchafu. Sasa nenye buchafu anano tawawulile. Khenoma nandi ko, umanye usoulanga ta kumurwe kwowo mumanga kara. Khenoma nandi utoe hii jiko hapo uweke kwa nyumba ufagie fagie hapo. Utoe hii mafuta hapo hapo mahali pang'ara, umesikia?
Mm.
Fei badala uanze kutoa ufagie fagie.
Mama atajenga tu kazi. Yaani sijui kama ni mama wa kambo ama ni mama yangu. Mimi hata ananifunza.
Nani aka hapa?
Yes, mi ndo huyu huku.
Niko na kayesu hapo mama M-Pesa ndakuhudumiwa.
Haina shida, karibu.
Tafuta kidogo mboga.
Mboga, karibu, karibu kiti nikuhudumie. Nitakupatia tu agent alafu utoe.
Sawa.
Umefika kwa hapo kwa agent number nikusome.
Soma.
05 88 96 Tony 35 70 82.
Nimeleta.
Oh, umeleta. Asante. Asante Mama Fei.
Sawa, karibu.
Mama Fei, hebu kuja kiasi kidogo tu. Mama Fei, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani hiyo?
Hivi karibuni kuna msichana namuona hapa hivi kwa anakitokea hapo kwa hizo ploti zenu. Ni mzito hivi alafu ni mweupe.
Ah.
Ako kwa nani huko?
Msito munaona kidogo mfupi.
Eh, mweupe.
Au ni dadangu?
Huyo ni dadako.
Kwani kuna shida?
Mafei, kuna venye tu sitaki kukoseana na wewe heshima. Huyu msichana wako anatembea na mume wangu.
Anafanya. Ah.
Sasa nilikuwa najiuliza huyu msichana ni nani? Ndio kukuja kujua ati ni dada yako. Mi nashindwa. Huyu msichana ningekuwa nimemfanyia, nimempasua pasua, ananijua kweli. Nakwambia kuanzia leo, Mama Fei, leo kwa sababu ya heshima yako, enda ukataze huyo dada yako aachane kutembea na mume wangu, na kama si hivyo, ama chake ama zangu.
Eh.
Nimemaliza Mama Fei.
Yeye anafika.
Mwambie hanijui, mwambie hanijui. Mwambie hapa ni wapi na umwambie anijue mi ni nani. Nitamtenda na atajua ajui. Mwambie hiyo kiuno yake ataona. Na nimemaliza Mama Fei juu ya heshima yako, lakini kama singekuwa na kujua ungepata maiti kwa barabara. Na nimemaliza Mama Fei na nimekuambia na sirudi. Tusikoseane heshima na jirani hapa. Na wewe ni customer wangu mkubwa, lakini naona hiyo sister yako anataka kuharibu heshima. Lakini leo ikuwe ni tarehe ya mwisho, siku ya mwisho nisiwahi pata hii ripoti tena. Nikisikia tu anatembea na mume wangu tena, Mama Fei utapeleka kwenu sister yako akiwa maiti.
Yaani huyu mtoto ndiye anafika tu ameshaanza kulala na wanaume.
Ni huyu sis alisema na kutoka tu kidogo amefika hapa. Amesema
Ninda konyo, ninda konyo. Oh. Auti hapa. Oh. Sasa? Ori? Jambo sana. Kumbe ulikuwa unakuja hapa.
Eh, nilikuwa nafika hapa hivi.
Oh.
Eh,
Unajua hakubonelese yeye no wicho orima sikuwa najua kama unakuja hapa.
nilikuwa nafika hapa kwa dadangu.
Mimi naitwa Julius Official, yani msanii.
Mm.
Na wewe unakula hapa.
Mimi naitwa Loveness.
Eh. Yaani kuja hapo urudie kwa hichi. Yaani cha China ni tamu venye mwenyewe huko.
Mimi naitwa Loveness.
Loveness.
Eh.
Lakini hiyo jina ni smart. Yaani Loveness, mapenzi ya nesi.
Eh.
By the way jina ni smart tu venye mwenyewe huko. Unakaa uko. Mimi nakuanga single kwa hii plot. Mimi peke yangu kwa hii plot. I trust me, ni so solely single say kwa hii plot. Hao watu wengine wote mtu asikutanganyi wako na mapipi.
Ah.
Mimi tu peke yangu ndio niko single. Sikutanganyi. Mimi sijai tanganya. Mungu hata anajua, hata juzi nimekuwa huko Chutu tao tukapatana na watu tu wengi wakasema, yani in short, Mungu anajua mimi nasemanga ukweli.
Mm. Peke yako tu hapa hivi.
Mimi nakuanga tu single peke yangu hapa.
Mm.
Hakuna siku nimewahi hiyo mambo ya wasichana tu. Yaani wasichana hawapatikanangi wenye tuna match, lakini nimeona at least wewe kuna venye umefanya nikajikuna. Yaani vitu zinazumbuanga tu lakini umeweza, yani si ati nini. Tufanye hivi. Sijui kama unaweza nisaidia namba ya
Naweza kupata.
namba. Utakuwa umenisaidia. Inakuwa zero ama nikupe mwenyewe wewe.
Nipe mwenyewe.
Weka hapo namba.
Ukinipigia utanipata.
Oh, nikiweka hii itakupata.
Save love.
Acha ni save saa hii. Alafu unajua sasa saa hii December imefika.
Mm.
Na vile nimekuambia niko single. So mi kwangu ni hapa by the way, hii nyumba.
Mm.
Hii iko. Ndani nimeweka tiles, ni huku tu nje sijaweka, lakini ndani tiles si.
Kumbe ni jirani.
Mimi hawa sijui walikuja nyuma yangu. Esene kala kuplot kuna kinya akili saa. 2 years nikikaa kwa hii plot.
Ah.
Landlady nimemshika hivi kwa mkono. Aongeangi.
Kumbe uko tu jirani hapa.
Alafu wewe na huyu nani mkubwa? Huyu nani huyu mama wa hapa huyu
Huyu ni mkubwa alafu mimi namfuata.
Lakini unapendeza bwana. Sasa si unaweza hata sometimes mwambie ukuje tupite huku kwangu sana.
Nitamwambia.
Tumwambie.
Eh.
Wewe ngoja. Wacha basi nichukue kasamaki hapo hiyo. Unatumia samaki?
Eh, uniletee.
Unatumia? Nika.
Sawa. Kwani ni mteja tena? Si amesema tu anafika hapa hivi.
Oh, sister, bado hujani ngazi.
Bado nangoja dadangu na hajafika bado.
Acha kuja?
Eh, mpaka saa hii.
Lakini dada yako sijui anakuanga na mtu mwingine. Sometimes abe chaza ni kimima kirala cha kusoko sa yuhanga haraka. Sifanye hivi. Nilikuwa kuja nikwambie.
Natembea saa hii.
Kwa kweli mimi
Yaani hata hapa. Mbona kimima mudini? Yaani wawenzengo ewe.
na khubesa khemubola nandi ache kamba mbisilekho etala yani munju muno.
Nowanyola nene. Yaani tale somanye khuwaka etala ta.
Si nimekuanga nakwambia hivi. Uniashieko ta alafu
Oinanga kamecha nga kabelenge mwana wakhwambisile
nini yani nono ko kamakhuwa kamakali kasina.
Nono wefwe khuli sana kimimanga ta. Mala jirani heshima busa nandi nani kweli khane obechanga orie.
Seli kimi lakini huyu mtu ni mkubwa tu bandu bamureba ko mundu so uno mukhulu sani.
Mundu mkubwa mala omwana ina yakobole esukulu mani solipanga school fees ewe oriena ewe.
Zoe napenda kupiga kelele.
Kelele nini?
Mubolelekho ino sawulilanga ta mwambieko.
Wewe ni mtoto mdogo sahi mama nyumbani wakipiga simu mimi ndio inafaa niseme ni.
Hii ni ploti buli mundu abakho na rule.
Huyu kijana hakuna penye atakupeleka huyu. Ona venye anasumbua.
Usiseme hivyo maleni ise musanii mutu singo kwa hii plot.
Wewe msanii, wewe umanyile msanii.
Bandu bambe heshima.
Ewe wende wambu mulita kusema.
Okhalosia bubu urio ta kholosia orie bubi.
Khendosia bungali mwana khache esukulu. Wacha nitafute kwangu.
Amba cha wikura cha lichuna amba lyala kurira amba. Amba cha wikura wewe usifuate mundu yali ndo kuma. Unaona? Mimi kweli nakuanga nakupenda.
Mm.
Ese kwa mazinga nakubona. Yaani moyo wangu ilifanya kwa roho pa. Yaani ni kama ilipasuka.
Chana na huyu anapenda kupiga kelele.
Fanya hivi, niende nikujie kwa samaki. Nimekuja na samaki ni munkari muno. Alafu ni chinyanya si unatumianga tomato.
Eh, yote.
Hata nini, hata hoho zolitanga. Nimeweka hapa pia iko usiende unipige.
Okay.
Mbacha ni shika sino. Shika hii kikapu kama bado mfungile muntu umanye omuntu nata acheche kakhulendela.
Na munju bingenge bila kuluma.